Magoti chini. Ngoja ma.
Washing away yesterday's troubles.
Next ni wewe, si ndio? Kuna kitu kigeni, si tunafanyanga hivi asubuhi. Ama huwa unajifanyia? Si useme tu kama unajifanyia.
Usijifanyia sijui.
Nani anakufanyia?
Baba.
A morning routine that has almost become a bonding session for Alfred and his children.
Hii ni yako, si ndio? Hii. Hiyo ni ya Marion. Patia Marion.
It is in this house that Alfred's heart was broken. Ironically, it's in this very house that he finds his joy. The love of his life, Mildred, came home after giving birth to their daughter Marion in 2009. 3 days later, fate dealt Alfred a card that would change his life forever.
Mildred alipozaa Marion alizalia hospitali ingine. Hiyo sasa ni baada ya Tony, alizalia hapa Karanja Road. Mimi mwenyewe nilimpeleka hadi hospitalini akalazwa. Kulazwa kwake alijifungua, manake hata nilipomwacha hiyo siku ilikuwa ni Saturday, ilikuwa ni 209 tarehe 2, sababu alijifungua tarehe 3 ya kuamkia, yale alijifungia siku ya kuamkia tarehe 3 ambayo ilikuwa ni Sunday, juu nilimpeleka Saturday. Sasa baada ya hapo ndio nikaenda nikamtoa hospitalini, lakini kwa vile ile hali alijifungua, daktari alijaribu tu kuniambia alitoka damu kidogo, hapo ndio alikuwa na tashwishi naye. Sasa vile nilikuja na Mildred hapa, Mildred hakuwa na nguvu hata ya kunyonyesha mtoto. Alikuwa anajaribu kunyonyesha Marion karibu siku moja, siku ya pili, halafu nikaanza kuona yani hataki kunyonyesha mtoto. Sasa siku ya tatu akazidiwa. Kuzidiwa nikajaribu kumkimbiza hospitali sababu sikuwa hata na mtu karibu kunisaidia.
Before the father of two could call for help or even carry his wife through the winding alleys of Kibera, it was too late.
Ikawa nimechanganyikiwa, mtoto ninaye, bibi mgonjwa ninaye. Sasa nikasema tu vile mambo itakuwa iende tu hivi. Bahati mbaya alinyonyesha Marion siku 3. Kwenda hapo Mildred aliaga.
If he had reacted a little faster, would Mildred still be alive? These are just a few of the questions that run through Alfred's mind. His children's faces, a constant reminder of a love he says comes only once in a lifetime.
Unajua kuna kitu bibi anaweza wacha kwa roho yako. Kuna mark ambaye akiwacha kwa roho yako hata akifa leo bado unaweza kuwa na subira. Kuna safari nilienda, lakini vile tulienda hiyo safari katika hiyo matanga ndio kidogo alinivutia na vile nilikuwa nimekuwa served pale. Kutoka hapo ndio nikamuita pembeni, kumuita pembeni, tukaongeleshana mambo mawili kidogo. Kumbe ilikuwa nimemvutia na akanivutia. Hivyo ndio vile tulipatana. Nataka nifuate na reli. Alafu wakati na nini?
Reli ya moshi.
Inakatanga nini?
Mguu.
Now a widower, Alfred has assumed the role of breadwinner, father, mother, teacher and friend to Tony and Marion, tasks that have made him contemplate taking the easy way out.
Ambayo hapo ningekuwa mwepesi sana, ningejaribu kutafuta tu mwanamke yoyote. Singejali ana nini ana nini, mradi tu nipate ile unafuu ya kufanya mambo yangu. Kuoa naweza oa, lakini shida ni moja. Huwezi toka, ni kama unaenda kununua mkate dukani. Kuoa si kitu mchezo. Manake hata mkate unaweza enda kununua dukani ukute imeoza, kurejesha dukani mwenye duka akwambia hapana, mkate yangu si mbaya. Sasa utafanyaje? Itabidi uitumie vile ilivyo. Na mimi singetaka niharibu sifa zangu, my dignity. Sababu moja, kuretain my dignity tangu bibi yangu akufe, hakuna mwanamke amewahi kukanyaga hapa ama nimewahi kusaliti bibi yangu tangu akufe. Ndio bado niko imara hivi, lakini kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nikiwa na hiyo subira, siku moja atanipa mama ambaye sitatamani Hata tuwachane. Manake leo naweza oa tena kesho nimefukuza. Na sasa hivi vile magonjwa yako mengi huwezi jua.
Instead, he has chosen a life of celibacy, for now at least until his children are older.
Saa hii naweza sema si ngumu, lakini bado ni ngumu. Manake nikijaribu kucompare maisha yangu na wengine, unaweza kuta leo kuna mtu amewachwa na watoto kuzidi hawa wangu. Utakuja sema afadhali wewe, manake kufanyia watoto majukumu yote si rahisi.
Had this been a different time, his children would have been sent away to live with a female relative. But 41-year-old Alfred represents a new generation of men, especially in informal settlements. Men who have survived the cruel hand of fate and are still determined to take responsibility for their children. Men willing to sacrifice everything they have for their children. Working as a cobbler in Otiende, Alfred earns at most 500 shillings a day. This money goes into ensuring that Marian and her brother escape the clasp of poverty.
Maisha unaachia Mungu, sababu hata mimi nikilelewa Kibera sikujua kama nitakuja ishi hiyo Kibera hii miaka yangu yote. Na mimi pia singependa mtoto wangu akuja ajihusishe na hii mambo ya kufanya kazi za viatu, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu siwezi jua. Sababu hata mimi ningekuwa nasema singeweza kushona viatu, labda ningekuwa mhalifu saa hii. Lakini nashukuru Mungu, manake hata si ati nadharau kazi ya kushona viatu, ili hali naikaribisha kwangu. Kulingana na vile sasa kuna watu wengi wamekosa kazi, mtu anataka afanye kazi ofisi, lakini mimi najiendelesha tu na ile ninayo.
Alfred hopes that his children will escape a life like his, a life where daily earnings don't go beyond 500 shillings and you have to live hand to mouth. And even though he earns a living as a cobbler, his children know that they are loved and they have never known lack. Kathryn Omwandho for the Survivor Series.